E bwana, vita ni vikali zaidi, na vita vya kisocial media ni vita vibaya sana, kwa sababu of course vinakuwa havina limitation ya time, lakini pia havina limitation ya mipaka kwa namna moja au nyingine, ikimaanisha kwamba limitation ya time havina kwamba vitakuwa vina ukomo siku gani, kwamba siku zote vitaendelea kuonekana vipo na vinaacha historia mbaya kwamba hawa watu waishaingia kwenye mgogoro fulani, lakini pia mwisho wa siku pia mgogoro wake ulikuwa na impact gani, kwa sababu umebased katika archives, naweza nikasema ni utunzaji wa taarifa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia nikizungumzia katika kwamba haina limitation ya mipaka, tunaweza tukaona kwamba kuna distance kubwa sana. Unaweza ukawa upo Tanzania lakini ukatengeneza content ambayo inaweza ikafika Kenya, lakini pia inaweza ikatengeneza content ambayo ikafika USA, inaweza ikafika Uarabuni, ikafika Congo, ikafika Faransa, ikafika sehemu zingine tofauti tofauti nchini duniani, lakini pia ikawa haina limitation yoyote. So hii kitu bwana inaonekana direct kwamba itakwenda kukufikia, kufika mbali na kufika mbali zaidi na kuonekana na idadi kubwa ya watu. So mwisho wa siku unaweza ukapata fan base, lakini sometimes pia unaweza uka lose fan base kutokana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, kwa sababu kila mmoja ana perception yake ya kuweza kulichukulia jambo kwa namna moja au nyingine. So kuna jambo kubwa sana ambalo limeweza kumkumba superstar kutoka hapa Tanzania, ambaye of course amekuwa akituwakilisha vizuri sana katika engo ya music, haswa Bongo Flava, na amekuwa akiendelea kutoa ladha ya muziki ambao umekuwa ni tofauti na ladha yake ya muziki umekuwa ukipendwa na watu wengi sana, lakini pia ukiwa una be appreciated kutokana pia na ajenda yake ambayo yupo nayo, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya magame changer wakubwa sana, kwa sababu amekuwa ni moja pia ya maartist ambao wameweza kuingia katika A-list ya kwamba unapotaja maartist bora zaidi nchini Tanzania basi lazima naye mwenyewe uweze kumtaja, na si mwingine bwana ni Zuchu, ambaye huyu bwana ameendelea kuiwakilisha Tanzania katika engo ya music kwa ukubwa zaidi, na amezidi kufanya vizuri zaidi, na kila ngoma ambayo anakuwa na approach kutoa basi obvious huwa inakuwa ni hits, na hii ni kutokana na kwamba anabeba strategies directly kutoka kwa artist ambaye anaiwakilisha Tanzania kwa ukubwa zaidi, nikimzungumzia Diamond Platnumz. So lazima kwamba naye mwenyewe afikie zile level, nikimaanisha kwamba wanasemaga ule msemo kwamba pindi ambapo ukiwa unakaa na matajiri basi na mwenyewe ni tajiri ujai kwa namna moja nyingine, ndio kitu ambacho kinatokea kwa Zuchu. So kuna jambo zito sana ambalo limekuja ku happen kutoka kwake yeye Zuchu na Mange Kimambi au dada wa taifa, na nikimtaja mtu kama Mange Kimambi basi lazima uwe kidogo ushapata doubt fulani hivi kwamba huyo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakibased katika masuala ya uhabarishaji kwa namna moja nyingine, na uhabarishaji ambao anaufanya Mange Kimambi basi umekuwa ukileta doubts sana kwa watu wengi sana, na sometimes umekuwa ukileta quarrels pia kwa watu wengi sana, kwa sababu umekuwa ukisababisha magomvi mengi sana, lakini umekuwa ukitengeneza side ya watu wengi sana ambao wanakuwa wanampenda Mange Kimambi, haswa fan base, kwa sababu wao ndio wanakuwa wana feed up vitu ambavyo tulikuwa wanavihitaji, demand ya bidhaa ambayo wanakuwa wanahitaji, kwa sababu Mange Kimambi au dada wa taifa amekuwa akitoa news ambazo zinahusiana na celebrity, lakini ambazo zile ziko behind the scene sana, ambazo ni ngumu kuweza kuzipata kwa kawaida kawaida zile, ila kwa yeye anakuwa anaweza kuzipata, na mwisho wa siku akizipata ana zile reveals to the public, na kila public inakuwa inajua ni namna gani ambavyo macelebrity wao wamekuwa wakifanya baadhi ya vitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuja kuleta mazingira magumu sana haswa kwa Zuchu, kwa sababu kupambana na mtu kama Mange Kimambi basi ni vita nzito sana. Kumbuka yeye ndiye kazi yake hiyo ya kuweza kutoa news na kuweza kuhabarisha watu lifestyle ya macelebrity wao wengi sana. So pindi ambapo anakuwa na kubase na uweza kukuchafua au unaweza kusema na kufanya kitu ambacho kinaitwa defamation kwako wewe, basi hiyo inakuwa ni moja kati ya Na mazingira magumu ambayo anakuwa anakutengenezea wewe, kwa sababu watu wataanza kuchukulia katika namna ambayo inakuwa sio, na perception ya fan base wako lazima ibadilike automatically baada ya kujua kwamba huyu mtu kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya behind the scene na sisi tumekuwa tukivijui, lakini wakija kuviprove na kuona ni wewe kabisa unafanya vitu kama hivyo, basi kuna doubts nyingi ambazo zinakuwa zina happen na kuweza kutokea, na hii ndio kitu ambayo kazi yake kubwa ambayo anakuwa anaifanya Mange Kimambi ili kuweza kuweka wazi. So amekuwa akiwa na maadui wengi sana, haswa ma celebrity wamekuwa wakichukia kwa asilimia kubwa sana vitendo ambavyo anakuwa anavifanya, kwa sababu vimekuwa vikiharibu brand yao ambayo anakuwa wanaicreate kwa kipindi cha muda mrefu sana. Na pindi ambapo ukisikia Mange Kimambi basi analiweka jambo wazi, basi ujue kwamba anaenda kuchafua hali ya hewa directly, na ndio kitu ambacho kimeweza kumkumba msanii kutoka hapa Tanzania ambaye ni celebrity mkubwa zaidi, nikimzungumzia Zuchu, kwa sababu ameweza kube teased out na Mange Kimambi katika peji zake kwamba anakwenda kuchafua hali ya hewa kutokana na jambo zito ambalo ameweza kulifanya Zuchu kwa namna moja nyingine. So raia ameweza kubi alert na hichi kitu na wanasubiri kwamba kutaka kuona kwamba kuna jambo gani ambalo la kitofauti, na raia wako radhi kabisa kuweza ku pay out money kuweza kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kwa Zuchu na ni nini ambacho kinaenda kutokea katika mazingira ya Zuchu. So obvious bwana, hii kitu inaenda kufanya pia game kuweza kuchangamka sometimes, kwa sababu kila mmoja atakuwa yuko active, lakini pia inaenda kumwathiri pia artist mwenyewe kuweza kuipata kitu ambacho tunaita anxiety au uoga wa kuona kwamba huenda jamii tayari ishanichukulia katika namna ambayo ni negative, so nitakapotoa hata ngoma huenda ikawa haina mapokezi yale ambayo anakuwa na wish iwe nayo. So of course hii kitu huenda ikawa ni mbaya sana kwake na ikaleta kitu kibaya sana kwake, lakini hakuna kitu kipya ambacho kinakuwa kinaendelea kuhappen zaidi ya kati ya hivyo vitu viwili, lakini Mange Kimambi anapata opportunity zaidi ya kuendelea kutengeneza maokoto na kuendelea kupata idadi kubwa zaidi ya watu ambao ni new wa kuendelea kumfollow yeye katika page zake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So of course bwana, hata Diamond Platnumz hii kitu imeweza kumhuzunisha sana kutokana na kwamba Mange Kimambi amekuwa akiharibu ile target ya biashara yao ya mziki. Kwa mfano, watu wamekuwa wakiwa na target kwamba anahitaji kutoa mziki wiki ijayo, na Mange Kimambi anakuwa anapiga kwenye mshono pale pale, so ile attention ya watu inahamia kwa Mange Kimambi, haihamii kwa artist. So artist anakuwa affected katika swala la kibiashara ambalo anakuwa anaifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.